Jana niliwaambia hatujaja hapa kuhubiri dhehebu, tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna injili zilizopendwa ambazo haziokoi watu, ni injili zinazosema madhehebu. Kwanza sio injili, ni matangazo. Injili lazima imwinue Yesu peke yake. Injili ya kweli lazima imtaje Yesu peke yake bila kuchanganya na jina lingine lolote.
Amen.
Kwa hiyo ninaendelea kuwakaribisha wenzetu wengine wote waje tutumike pamoja. Sisi ni watoto wa baba mmoja.
Amen.
Na Yesu ndiye Mwokozi wa wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwingine zaidi ya Yesu.
Amen.
Na Yesu ndo anatakiwa kusikika zaidi ya kitu kingine chochote.
Amen.
Na anayeokoa watu ni Yesu pekee yake. Unanielewa vizuri? Kama madhehebu yangekuwa yanaokoa, dhehebu langu lisingeweza kabisa. Sisi wote tungekuwa kwenda jehanamu. Kama madhehebu yangekuwa yanaokoa, Moravian ningekuwa wote wa kwenda jehanamu. Kwa sababu haleluya, kwa sababu kanisa la Moravian ni kanisa kongwe, lakini ni kanisa dogo. Unanielewa vizuri? Ni kanisa ambalo lilianza mwaka 1457, lina karibia karne 6. Lakini ukiangalia duniani tuko wangapi? Tuko milioni 1 dunia nzima. Na nchi tunayoongoza kuwa wengi ni Tanzania na mkoa wa Mbeya. Haleluya. Sasa wenzetu Roman Catholic unajua wako wangapi dunia nzima? Wanaenda bilioni, wako bilioni kama 2 hivi. Kama bilioni ngapi hivi? Unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Wenzetu wa KKT wako kwenye milioni 60 hivi, wanaelekea 70. Wenzetu wa Anglikana wako milioni kwenye 80 hivi. Wenzetu wa Pentekoste wako nafikiri wengi kweli. Unanielewa? Sasa ninaposema Moravian, kama makanisa yangekuwa yanaokoa, si tungekuwa wote wakwenda jehanamu. Maana yenye watu wengi ndio yangekuwa yana wokovu. Lakini asante Yesu. Yeye hahangaiki na majina ya madhehebu yetu, anahangaika na roho ya mtu mmoja. Awe mmoja anamwokoa, awe anatoka Anglikana anamwokoa, popote alipo Yesu anamwokoa. Haleluya! Ninapenda Daudi kwenye Zaburi anasema wengine wanataja magari, wengine wanataja mama zao, wengine wanataja ndoa zao, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Jina la Yesu ndilo linalohubiriwa hapa. Hakuna jina jingine lipitalo. Oh, majina yote ni jina la Yesu, na kwa jina la Yesu vitu vyote vinatiishwa. Kila goti litapigwa na sharti kila goti.
Lipigwe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninaita watumishi wa Mungu kutoka pande zote, makanisa yote yaliyoko Simike, tunatakiwa tushikamane kuikomboa Simike.
Ndio. Amen.
Huyu atakapopiga huku, huyu atakapopiga huku, huyu atakapopiga huku, hatimaye Senjele itaokoka na watu wa Senjele watafunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kazi ya Mungu huwezi ukaimaliza peke yako, nikwambie utakuwa unajidanganya. You can never finish. Pamoja na makanisa yalivyo mengi, lakini Yesu anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Ni wachache.
Unaelewa hiyo show? Yaani kazi ya Mungu huwezi kuimaliza peke yako. Wapo watumishi wakubwa akina Leonard Bonnke. Akija kwanza pa kukaa hapatoshi. Watu malaki Kwenye uwanja, lakini bado hajamaliza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yapo makanisa yenye majina makubwa kama kanisa la Katoliki, lakini hawajamaliza kazi. Unanielewa?
Ndio.
Yaani pamoja na kuwa dola, kazi ya Bwana hawajafanya nini? Yapo madhehebu na madhehebu hayajamaliza kazi ya Bwana. Tunachotakiwa ni kuungana wote kumtaja Yesu.
Amen.
Kumwinua Yesu.
Amen.
Kumwinua Yesu.
Amen.
Na Yesu atakapoinuliwa anasema nitawavuta watu wengi waje kwangu.
Yes.
Yesu anapoinuliwa na sisi tunabaki chini, ndipo watu wanapookoka.
Ndio. Yes.
Lakini tukijiinua sisi watu hawataokoka. Hebu sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo ninatoa mwaliko watu wa kabila zote, watu wa madhehebu yote, watu wa dini zote wamuinue Yesu.
Amen.
Tumuinue Yesu kwa pamoja.
Yes.
Dawa ya kuwaponya watu ni kumuinua Yesu.
Yes.
Hakuna dawa nyingine, ni kumuinua Yesu peke yake bila kuchanganya na chochote.
Yes.
Hebu sema amina kama unaelewa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jana tulianza kuweka msingi na leo tunaendelea kuweka msingi. Kesho tutaanza kupandisha matofali ya ukuta, na Jumapili tutapaua na kusakafia na kuweka nyumba, viti na kuweka kila kitu na kuweka majiko na mafiga na kupika ugali na kuanza kupakua, na tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, Yesu hakuja kufanya utalii duniani.
Yesu hakuja kufanya utalii duniani.
Mwambie tena, Yesu hakuja kufanya utalii duniani.
Yesu hakuja kufanya utalii duniani.
Alikuja kuokoa mwanadamu.
Alikuja kuokoa mwanadamu.
Alikuja kukuokoa wewe.
Alikuja kukuokoa wewe.
Utoke kwenye utumwa wa dhambi na mikono ya shetani na kwenye ufalme wa giza, utoke kwenye mateso uingie kwenye raha, utoke kwenye utumwa uingie kwenye raha, utoke kwenye magonjwa uingie kwenye afya.
Yes.
Ndicho kilichomleta Yesu.
Yes.
Na sio vinginevyo. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Moja kati ya kitu ambacho shetani hataki usikie ni habari hii ninayokuambia. Anataka usikie mengine, lakini hii ninayokuambia hataki usikie. Anataka uwe mjinga ili akukamate vizuri. Anajua ukisikia utaamka na utatumia nafasi yako vizuri. Na siku ya leo nataka nikutazamishe kwa kifupi tunapomalizia msingi wetu, gharama alizoingia Yesu ili kutimiza kusudi lake la kukuokoa wewe. Nataka nikwambie swala la ukombozi ni gharama. Kukomboa kitu ni gharama. Kuokoa kitu ambacho kimetekwa ni gharama. Sio jambo jepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata katika maisha ya kawaida tulipokuwa tunapata uhuru, gharama ililipwa. Tunamshukuru Mungu sisi tunasema hatukumwaga damu, lakini damu ilimwagika. Akina Kinjekitile Ngwale walipokuwa wanapigana na Wajerumani vita za Majimaji, wazee wetu walikuwa wanatafuta uhuru, wasiwekwe chini ya utumwa wa wakoloni. Wakapambana. Wale akina Milambo huko Tabora walikuwa wanapambana na mabeberu ili wasitawaliwe. Lazima gharama ilipwe. Nyerere alipozaliwa akakua akakuta nchi yetu iko kwenye utawala wa kitumwa. Wale Wangapi wamewahi kusoma historia hapa? Wangapi wamewahi kusoma historia hapa? Hebu nyosha mkono leo tuingie darasani kidogo. Yaani wewe pamoja na umri huo hujawahi kusoma historia. Kulikuwa na biashara inaitwa biashara ya utumwa. Haleluya! Walikuwa wanachukulia wazazi wetu, wanatoka huko Tukuyu, wanapita kule chini, wanapita Songea, wanaenda mpaka bandarini, wamebeba mizigo, wamefungwa shingo, wanatembea mchana na usiku, ni utumwa. Wanatoka Tabora, wanatoka Kigoma, wametekwa, wamefungwa, wako chini ya kongwa, wanatumikishwa, wanatembea, wanapita Kondoa, wanaenda mpaka Tanga, Bagamoyo, meli zinawabeba zinawapeleka Zanzibar. Zanzibar wanachukuliwa wanapelekwa Uarabuni, wanaenda kutumikishwa. Utumwa ni mbaya. Kuna mwaka nilienda Mtwara, nikaenda kuangalia eneo ambalo walikuwa watumwa wanafika kabla ya kupakiwa kwenye boti, wanapouziana pale kuna kajiwe fulani kako hivi, unanielewa? Yaani hapo ndo walikuwa wanakatumia kupima mwenye nguvu na mwenye bei kubwa, kukanyenyua. Nikaenda pale kako hivi tu kajiwe hapo, mheshimiwa, kukanyenyua ni shughuli. Katika wote tuliokuwa pale aliweza mwenzetu mmoja tu kunyenyua, ndo akawa komando. Kwa wanatuambia ambaye aliweza kunyenyua akakajiwe, huyo ndo alionekana ni mwenye nguvu na aliuzwa kwa bei kubwa ili aende kutumikishwa, ili aende kufanya kazi huko. Ngoja nikukumbushe tulikotoka. Watu wengine wanafikiri tulipofika hapa Tanzania ni mchezo. Wazee wetu walipata shida, walitumikishwa, walikuwa wanauzwa kama tunavyouza kuku. Wengine wa zamani kidogo wanakumbuka. Unajua kulikuwa mpaka na kodi ya kichwa juzi juzi tu. Wazee wetu kule nyumbani sisi ilikuwa ikikaribia msako wa kodi ya kichwa, walikuwa wanaambiwa, wanakimbia, wanaenda kujificha mapolini mpaka wale akina mgambo wapite, ndio angalau wanafanya nini? Wanarudi. Mwambie jirani yako, utumwa mbaya. Utumwa mbaya. Utumwa mbaya. Ndipo Mwalimu Nyerere Mungu alimtumia akaanza kupambana kwa ajili ya kutukomboa tuwe huru. Mwenyekiti mzee akawa anatembea, Nyerere anatembea Tanzania, barabara hakuna, lakini alijitoa baba wa watu, anaenda kuongea. Lakini asante, kiongozi mmoja wa kanisa, padri mmoja akamuita Nyerere, akamwambia Nyerere, ukitaka nchi yako iwe huru, msimwage damu kama zilizomwagika huko nyuma. Nenda Umoja wa Mataifa kule kapige kelele, Waingereza wataachia, lakini mkiendelea hivyo mtamwaga damu. Alipoenda Umoja wa Mataifa Mwalimu Nyerere, ndipo ambapo Uingereza wakakubali kuachia, tukaitwa Tanganyika taifa huru, tukatoka kwenye makucha ya ukoloni. Nataka uelewe, kukomboa kitu ni gharama. Hatukombolewi hivi hivi. Kukomboa kitu ambacho kiko kwa shetani ni gharama. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Tena ni zaidi. Yesu yeye alikuwa anatafuta roho. Mwalimu Nyerere alikuwa anatafuta ukombozi wa mwili tu huku nje, lakini Yesu anatafuta roho. Alikuja kutafuta roho yako, kitu ambacho hakuna mtu ambaye amewahi kufanya operation ya namna hiyo. Operation zingine ni za mwilini, lakini yeye ni operation ya rohoni, ya kumtoa mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kwenye mikono ya shetani. Mwambie jirani yako, haikuwa rahisi. Miaka 2000 iliyopita Yesu aliingia gharama. Alizaliwa kama mwanadamu na akalipa gharama.
Gharama ya kwanza ambayo alikubali kuilipa ni kukubali kuvaa ubinadamu na kuishi kama binadamu. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, mahali pale maneno ya Bwana yanatuambia waziwazi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 6 na sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, naomba Samueli nisomee. Waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7. Umekimbia. Unatakiwa uwe standby kama mwanajeshi. Basi unapojitafuta, ngoja mimi nisome. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, neno la Bwana linasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Sikia maneno ya Mungu. Huyu Yesu tunayemsema, kabla ya kuja kuvaa ubinadamu, yeye ni Mungu, yeye ni sawa na Mungu. Kwa lugha nyepesi ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ana nafsi tatu: nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana, nafsi Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Kwa hiyo yeye mwenyewe alitoka kwenye kiti cha enzi, akaacha heshima, akaacha utukufu, akaacha raha, akaja kuwa kama mwanadamu, akakubali kuvaa ubinadamu. Yaani alishuka, aliacha hadhi yake, akaja kuwa kama sisi. Haleluya. Hivi watu wanaelewa ninapomaanisha utukufu, wanapomaanisha heshima? Wewe unamjua Yoweri Museveni wa Uganda? Kwa nini anakataa kutoka kwenye ile kiti? Jamani, kuwa kwenye kiti kutamu. Tusemage kweli. Haleluya. Ngoja niwaambie, nitumie mifano.